Biashara yako mpya au
Tumejiongeza, kujiongeza, kujiongeza, kujiongeza.
umejiongeza? Mtaji wa shilingi ngapi labda wa ukwaju?
Ukwaju 45,000, wanajua? 45 unajua ukwaju.
Ndio. Sasa leo umecheza dhidi ya mabosi zako tunaweza kusema, maanake unafanya hii kazi umeniambia, lakini leo umewafunga, umewakanda kwa mara nyingine tena.
Nimewafunga hawana pointi. Tumeuza ukwaju, hawana hela, hawana ukwaju, umeondoka hosi. Yaani leo tumewafanya tumewachakaza tunapotaka sisi.
Ndio. Game kuna kipindi kama mlipoa fulani hivi mkiamini alipokuwa ameshawatangulia 2-1. Kitu gani ambacho ulikuwa unawaza ukasema Azam leo amewaingiza kwenye mfumo?
Mwanzo niliwaza, lakini mwisho wa siku nilikuwa najua hawa wanaga safari. Wakikutangulia unajua sasa unaenda kumaliza shughuli. Na niwaambie tu popote mlipo mashabiki wa Azam, wapenzi wa Azam, niombe radhi kwa kile kilichotokea, kwa sababu leo mmekosa biashara, mmekosa pointi 3. Kwa hiyo niwe radhi, nimegawa ice cream ambazo walitegemea kwa watapata chochote. Pia nimewapiga pointi 3, walitegemea watapata point.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii wanashika nafasi ya 3 mpaka saa hizi.
Ndio. Fei katika mchezo leo bwana ameweza kuwapoteza sana viungo wenu. Wamemchezea sana lafu nyingi sana na wakapewa kadi. Kitu gani ambacho unaweza kusema performance yake, lakini muda mwingi mlikuwa mnamzomea.
Nani?
Fei Dinho
Alicheza leo, akacheza?
kacheza leo.
Ah, sijamuona.
Wamemvamia sana wakina Aucho.
Kwani amebadilisha namba au namba ile ile?
Namba ile ile.
Wewe uko makini kweli mwandishi?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo pesa alikuwa pesa alikuwa pesa.
Wewe hujamuona?
Shuti hajapiga shuti. Kapiga shuti.
Hajapiga.
Hajapiga. Sasa Fei yule mzee anapiga, anaacha kupiga shuti mechi inaisha anapiga juu. Huyo sio Fei.
Stephane Aziz Ki. Tuzungumzie kwanza goli la pili lile ambalo kipa wa Azam anaudaka mpira anauachia.
Unajua huyu mwandishi mtu wa mtego. Unapopigiwa mpira na Aziz Ki, mpira una mtego ule, lazima ujue sasa una mtego. Kuna sehemu una miba. Umewekwa Aziz Ki anapiga mpira bila una pini, una pini, una miba, una kila kitu. Kwa hiyo kwa udaka unashangaa unakuchoma na uachia. Ndio kinachotokeaga hapo. Aziz Ki hii ligi yeye anakuja kaja kuibaka. Sio tunaelewa vizuri?
Sio level zake kwa hiyo.
Ndio. Hii sio level yake Aziz Ki. Sio mashindano yake haya Aziz Ki. Hii ligi sio ya kwake. Ila kwa sababu anajua anachokifanya na wananchi wana Yanga hao wamemtaka njoo ucheze kwenye ligi yetu hii. Sio ya kwake, lakini ligi hii acheze ndio kinachotokea. Ila wapinzani wote ambao wanakutana na Aziz Ki wategemee na washakutana hicho, washakutana na moto. Aziz Ki mchawi. Mpira wa Aziz Ki unapigwa hapo unafanya hivi, unayumba.
Kwa hiyo kama mtu anasema labda kipa wa Azam ni mbovu, wamuulize kipa wao.
Kama kipa Azam mbovu leo, wamuulize kipa wao, vipi? Aziz Ki jamani akipiga vipi? Wanasema wenyewe Aziz Ki aje afunge. Kwa hiyo niwaambie wajiandae. Oktoba tumefunga hivi.
Ratiba ilikuwa ngumu sana wanasema kwenu. Kwa maana mnaanza na Azam, mnakuja na Singida, mnakuja na mnyama Simba Sports Club ambaye anacheza African Football League.
Yes.
Na mpira mkubwa sana ambao ameuonyesha.
Afrika
African Football League
inachezwa ni nchi gani?
katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulichezwa ambao umecheza leo.
Sisi Afrika ligi tunayojua sisi wanaocheza hapo wakilishi wa nchi yetu ni TP Mazembe ambao wameshinda kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sasa wewe unacheza kwenye ligi yetu au kwenye ligi yako, kwenye uwanja wako ushindi, unasema upo nyumbani? TP Mazembe ndio wenye uwanja wao, na sisi tunasema wakilishi kabisa. Leo ndo leo wenye uwanja wao TP Mazembe wamepata ushindi wa goli, wamecheza mechi yao ya kwanza wamepata goli, wanakwenda kwenye mechi ya marudiano, wanajiuliza tunasubiri kuna mechi inayofuatia.
Ndio, basi la Azam umeliona lile nyuma pale?
Nini?
Basi la Azam. Una nini cha kumwambia lile pale?
Sijaona.
Una nini cha kumwambia Popat?
Property ushindi wa Zaka za kazi, ushindi wako tumeona.
Au Zaka, ndugu yako Zaka. Mwambie Zaka.
Zaka za kazi popote ulipo, hongera bwana kwa ushindi uliopata. Tumeona kweli basi lako tunasa Azadi indicators zile.
Zile ya Azad.
Azadi. Gari kali. Gari kali. Ila angalia msimamo pia.
Ndio.
Una gari kali lakini msimamo haukuruhusu wewe kuwa mkali. Na tukwambie tu ndugu yangu, kwa sasa hivi hii ligi inayochezwa hii ligi
Nipe ukwaju, nipe ukwaju. Acha maneno, nipe ukwaju.
Zaka za kazi tulimwambia mtoto mdogo.
Nipe ukwaju.